Iringa. Halmashauri ya wilaya ya Iringa inatafakari juu ya utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji ambayo katika baadhi ya maeneo wananchi wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 20 kufuata huduma hizo. Matukio ya ukatili vikiwemo vitendo vya ubakaji kwa baadhi ya wanawake wanaojihimu kusaka huduma hiyo ni miongoni mwa mambo yanayowasumbua viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa na kulazimika kuangalia namna gani ya kuitatua shida hiyo. Taarifa zaidi naye mwanahabari wetu Oliver Moto.
Kwa kweli tuna ukame sana wa maji, wananchi tunahangaika sana maji.
Suala la upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo mengi ya wilaya ya Iringa ni kilio cha muda mrefu ambacho kimekuwa kikiwapa wakati mgumu wakazi wa maeneo ya wilaya hiyo, huku baadhi yao wakikiri kuwa tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu huu hawajawahi kuyapata maji safi.
Hali bado ni tete, kwani maji yanakochukuliwa ni sehemu ya mbali mno, ambapo kwa watu wasiojiweza kutembea wanabakia kupumzika wakisubiri maji yenye kuuzwa kwa toroli la kuvutwa kwa punda, gharama yake ikiwa ni shilingi 500.
Kutokana na ugumu wa kuipata huduma hiyo ya maji, wananchi wengine wamekata tamaa kabisa na kudhani kupata maji ya bomba ni sawa na ndoto za mchana kama si ndoto za alinacha.
Kwa wiki moja mtu anaweza katumia lita 2 au lita 3 kutokana na upangiliaji wa maji.
Uhaba wa maji pia, nirudie, umesababisha hata ujenzi kuwa ni gharama sana huku vijijini, kiasi kwamba hata nyumba ya udongo tu inagharimu pengine shilingi 500,000.
Wawakilishi wa wananchi ambao ni madiwani waliochaguliwa siku za hivi karibuni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 wanasema hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ni mateso kwa wananchi.
Madhara ni makubwa. Kwanza wanachelewa shughuli za uzalishaji kiuchumi, wanakaa muda mrefu sana kwenye foleni kwa ajili ya hayo maji kuyatafuta. Sasa hivyo uzalishaji wao unashuka.
Changamoto nyingine inayowakabili wananchi wa wilaya ya Iringa ni huduma ya afya ambayo kwa baadhi ya wananchi hulazimika kutembea kilomita 20 kuifuata huduma hiyo muhimu.
Na hilo ndiyo tatizo kubwa sana, kwa sababu wamama wajawazito wanatembea umbali wa kilomita kama 10 kutoka kijiji hicho ambacho hakina zahanati.
Kata yangu yenye vijiji vitatu hakuna zahanati wala kituo cha afya. Barabara ni mgogoro kupita maelezo.
Steven Muhapa kwa awamu ya pili sasa anaukwaa uwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, na katika kikao cha namna ya kuzikabili changamoto za halmashauri hiyo, suala la upatikanaji wa huduma ya maji naye analiona ni kama mfupa unaotaka kumshinda fisi.
Ni tatizo kubwa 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 sana. Ninaamini kwa kipindi hiki, kutokana na serikali kuu ilivyoingia na kasi tunayokwenda nayo, ninaamini changamoto hizi lazima tuziondoe. Maji ni tatizo kubwa kwa maeneo mbalimbali katika wilaya yetu.
Lakini hali ngumu ya upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya hii ya Iringa unachangiwa na jiografia ya wilaya hii, kwani mazingira yake ni kama ya ukame, hasa katika tarafa ya Isimani ambapo vijiji vya Mtera na Migoli mvua zake ni za kubahatisha. Oliver Moto, Star TV, Iringa.